Ambayo anaonyesha ni magoli Tanzania Prison kwamba amechoka. Tanzania Prison leo kama angekuwa imara angeweza kushambulia kidogo, angekuwa na watu imara kidogo kule mbele. Nadhani tungeshuhudia mpira mzuri sana, pengine hata matokeo yasingekuwa hivi. Lakini kocha wa Tanzania Prison naye alishindwa kufanya mbinu zake, na kocha wa Yanga pia. Timu inaongoza goli moja, anaenda kufanya sabu, anamuingiza Damaro Camara, anaenda kulinda, ina maana goli moja, alafu anahitaji timu iende ikashambulie. Kama kocha ana mbinu dhaifu, wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana ya kwenda kucheza mechi. Ndio maana unaona wachezaji wa Yanga majeruhi yanakuwa ni mara kwa mara kutokana na udhaifu wa mbinu za kocha.
Kocha Yanga ana udhaifu katika mbinu zake.
Ana udhaifu mkubwa sana katika mbinu zake. Kwa hiyo kitu kinachomfanya ashinde kuwepo tuna wachezaji kama wale ambao kidogo wana quality. Hii Yanga namna ambavyo imekuwa hapa ni wachezaji inakuwa Yanga yenyewe ina quality, lakini wachezaji wake wengi wamechoka, kwa maana kwamba wametumika sana. Ukiangalia performance za wachezaji pengine ni Duke Abuya na Pacome Zouzoua, lakini wachezaji wengine wote viwango vyao kidogo vimedrop. Na Yanga msimu huu kama ataenda kuchukua ubingwa, kwa maana kwamba timu yetu ligi kwa ujumla itakuwa ni dhaifu, kwa sababu ukiongozwa na dhaifu, kwa maana kwamba na nyie wengine wote mnakuwa dhaifu. Na ili kusudi Yanga awe vizuri msimu huu, Yanga anatakiwa ukose ubingwa. Ili kusudi Yanga mwakani amke akiwa imara, inatakiwa msimu huu aende akaukose ubingwa ili kusudi mwakani atengeneze kikosi. Kama Yanga ataenda hivi hivi na kwenda kuchukua ubingwa msimu huu, mwakani ndo anguko lake litakuwa kubwa sana na ni anguko la aibu sana.
Mnyama Simba kesho ana mchezo wake pale Chamazi, na nyinyi mnaufukuzia ubingwa kwelikweli katika msimu huu, na mnasema wenyewe kwa mdomo wenu kwamba Simba safari hii imeimarika. Mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC unaenda kuwa ni mchezo namna gani hasa?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ukiangalia Azam mzunguko wa kwanza alikuwa ametufunga, lakini wakati ule Azam anatufunga tulikuwa tuna wachezaji wa kawaida kawaida. Wakati huo akina Oniseti Oura bado hawajaja, wakati ule sisi tuna akina Mudo Mutale na wakina Mukwala. Kwa hiyo sisi kutokana na dirisha hili tangu tusajili, wachezaji wa Azam hawajakutana na testa ya Simba ya kina Anicet Oura, wakina Libasse Gueye wanavyoenda kutafuta matokeo. Mpinzani kama Azam ni mpinzani mgumu. Azam ni timu ambayo ina kocha bora sana kwa sasa, lakini sisi tuna imani kupitia ugumu huo huo, na pia Azam ameamini kwamba matokeo ambayo yanaweza kumfavor ni kutumia kiwanja cha Azam pengine kuliko Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona hata viingilio ameweka vikubwa. Kwa hiyo anaamini uwanja wa nyumbani unaweza kumpa matokeo, lakini sisi tunaamini kwenye ubingwa na kusawazisha lile gap, kwa maana kwamba gap libakia alama moja, ni lazima uende ukamfunge Azam. Sasa Azam kutokana na ule ubora wake, kwanza kuna golikipa wetu pale Aishi Manula, wachezaji hatari wakina Fei, wakina Idinado ambao wako kwa Azam. Kwa hiyo unaona mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tunaamini tunaenda kupata matokeo. Kitu kitakachobaki baada ya dakika 90 za kesho ni Azam TV ambayo tutabaki nayo, lakini Azam FC tunaenda kuiangamiza kesho.
Unahisi ni upande gani zaidi ama kitu gani ambayo zaidi kinawafanya mpaka kuamini kesho huenda mkaondoka na alama tatu katika dimba la pale Chamazi Complex? Sehemu gani mnahisi?
Unaona hata mechi ile pale ambayo tulifungwa dhidi ya Azam ambayo tulicheza mzunguko wa kwanza hapa, sisi tulikuwa tuna wachezaji bado wa kawaida wa kawaida. Ndio ile Simba ambayo ilitoka kwenye kimataifa na wachezaji wadogo kwamba haijaongeza quality. Lakini kinachotupa nguvu ni lile dirisha dogo ambao tumesajili wakina Oniseti Oura, wakina Libasse Gueye, wachezaji kidogo wenye quality kubwa ambao wanaweza wakaiamua mechi. Wakati ule sisi tunacheza, mchezaji mzuri alikuwepo peke yake Elie Mpanzu, alikuwa hana msaidizi. Lakini unaona sasa hivi Elie Mpanzu anapata muda mwingi wa kupumzika kwa sababu kuna wakina Libasse Gueye. Hicho ndio kinatupa nguvu kubwa sana kuamini mechi ya kesho tunaenda tukaenda kuibua kidedea. Tunaamini mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kupitia ugumu huo huo sisi tunaamini tunaenda kuwin matokeo.
Uogopi performance ya Faisal Salim katika hivi siku za karibuni, kwa sababu ni mchezaji ambaye amehusika kwa takriban magoli 11 ndani ya kikosi cha Azam FC, akiwatishi hiko kuelekea mchezo wa kesho?
Hapana, uoga katika vita yoyote ni adui wa kwanza. Yaani huwezi ukaweka off kwenye vita aina yoyote. Sisi tunaamini kupitia kikosi chetu. Tunajua Faisal, kuna wakina Idinado, wakina Kibeku pale, pia steka wao yule Kitambala bora ni mchezaji mzuri sana tena sana. Tunatambua ubora wa viungo wao Himid Mao Mkami na James Akaminko. Tunatambua pia kuwepo na golikipa bora Aishi Manula, lakini sisi tunaenda kwa kuheshimu, lakini tuna imani kwamba tutaenda kuchukua matokeo. Pengine labda kama kocha wetu hatoingia na mbinu hai, kwa sababu moja kwa moja unaangalia kikosi chetu cha Simba kina shida kwenye eneo zima la ushambuliaji. Nadhani kwenye mechi ile ya juzi ya Coast ameenda kuliona na ndio eneo ambalo kocha anatakiwa aende akalifanyie maboresho sana. Kwa hiyo kesho kama atakuja na mbinu nzuri, tutaenda tutashinda tena, si chini ya goli mbili, na ni mapema sana. Tunatambua ubora wa Azam, tunatambua Azam ana kocha bora sana na ni mtaalamu wa mbinu Ibenge, lakini mimi na imani kwa kikosi changu tunaenda kupata matokeo kesho Chamazi.
Umezungumzia safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini katika timu yenu mchezaji ambaye anategemewa katika eneo hilo ni Selemani Mwalimu. Huoni kama ni huenda akawaangusha vile vile kutokana na muendelezo wake wa kukosa nafasi ndani ya kikosi cha Simba?
Unajua Selemani Mwalimu ni pengine kutokana na hii break na pia kutokana na amefungiwa, kutokana na kile kifungo, maana ametoka kwenye kifungo cha kufungiwa lile lungu la masaa 72 akaja kwenye hii break ambayo timu ya taifa ilienda kucheza. Kwa hiyo unaona mwili kidogo ulipokea uchovu au kurejea moja kwa moja. Tumeona hata mechi ile pale ya jana ambayo yeye mwenyewe alikuwa anatakiwa ashinde hata mechi tatu dhidi ya Coastal Union, lakini umeona amelose, amepata nafasi moja ambayo ikaenda ikampa win-win. Nadhani amerudi kwenye kiwanja cha mazoezi na kocha ameliona lile ndio eneo ambalo anatakiwa alifanyie maboresho. Ukiangalia Simba namna inavyocheza, shida inaanzia kwenye viungo wa juu ambao wanaenda kutengeneza nafasi na mtu wa mwisho ambaye anaenda kuscore. Lakini kwenye upande wa backline wako vizuri. Nadhani kocha amerudi kwenye uwanja wa mazoezi, ameenda kuwajengea confidence ili kusudi waingie mechi wakiwa imara. Unajua ukicheza na timu daraja la Coastal Union inaweza ikakupa nafasi nyingi, lakini tusitegemee kuona kwenye mechi kama ya Azam wewe ukapata nafasi nyingi vile na ukaenda kuzicheza. Mechi ya Azam inaweza ikakupa nafasi moja na nafasi moja hiyo hiyo inatakiwa utumie kutokana na quality aliyokuwa nayo Azam.
Miongoni mwa walimu ambao wanasifika kuwa bora katika kutegua mitego ya timu pinzani ni Florent Ibenge. Kesho mnakwenda kukabiliana naye. Huoni hiki nacho kitakuwa ni kikwazo kingine kwa mnyama?
Ni kizingiti kikubwa sana kuwa na Ibenge na ni kocha bora, lakini sisi wachezaji ambao tuko nao tunaenda kuwatumia kama kiza timu namna ambavyo wanafungua. Unajua katika kiungo bora ambaye anachezea sasa hivi kwa Tanzania, Anicet Oura ndio mchezaji pekee kiungo ambaye anaweza kufungua mbinu na kufungua backline za wapinzani. Ndio kitu ambacho kinatupa nguvu. Ukimwangalia pia Libasse Gueye ndio mchezaji ambaye anaweza kufungua mabeki zaidi. Kwa hiyo na wachezaji wao na wachezaji wengine ambao ni muhimu kwenye kikosi cha Simba, na imani kabisa tunaenda kuwin matokeo kesho. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana.
Saaduni amerejea ndani ya kikosi cha Azam na mchezo wa kwanza ndio mtu ambaye aliwazuru zaidi. Huhofii hilo?
Sio hilo. Mimi mchezaji ambaye pengine kwa Azam ambaye namuona ana uhatari zaidi ni yule Sereri na yule Kitambara bora. Lakini wachezaji wengine pia na Idinado ndio wachezaji pengine, lakini Saduni mimi naona ni mchezaji tu wa kawaida ambaye pengine aweze akafanya madhara makubwa sana kutokana na uimara aliokuwa nao Simba sasa hivi. Simba sasa hivi imeimarika, sio ile Simba ambayo walienda wakaifunga goli mbili, kwa sababu wale wakina Mkwala, wakina Mudo Mutare wale wote hawapo sasa hivi. Tuna wachezaji wengine sana wakina Ruemba na wakina Anicet Oura.
Lakini Kapombe bado yupo sasa.
Kapombe yupo na ndo beki bora katika mabeki bora miaka 10 ya mpira ambao nimeshawahi kuwashuhudia. Upande wa kushoto ni Mohamed Hussein, upande wa kulia ni Shomari Kapombe, ndio beki bora wa Kitanzania kuwahi kutokea ukiachana na Juma Jabu enzi hizo ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira.